Kama wewe yatima utabaki tu kwa yatima. Hata ufanye nini haitobadilika. Huyo ni mama bosi wako. Naomba nyanyuka hapo kafanye kazi zako nyingine. Toka hapo. Mwangalia anavyojilegeza legeza. Hem, nyanyuka. Wewe na hivi vibibi acha. Wewe ni sikio la kufa lisikii dawa eh? Sasa dawa yako inachemka. Wewe endelea tu kwa upumbavu wako. Toka hapo. Mwangalie kwanza. Na wewe uje uninjikie maji ya kuoga. Nataka nikaoge. Asa ulako mwanao arudi hapa kukutia hivyo umekaa nyonde nyonde kaa jongoo. Mwa kichwa usikie raha. Mimi nasikia maumivu unanikomoa. Wewe nitapunguza mshahara wako. Na sio nitapunguza, utakuwa upate hata 100. Jika nini wewe? Hem, nikune vizuri hapo. Usilete upumbavu sasa hivi. Kanisinzie. Sasa hivi sijui unakunaje? Kama unagombana na mtu.
Dada, nimechoka.
Nini? Umesemaje?
Nimechoka.
Nimechoka.
Kaka aliniambia niwe napika na kufua, sio kuchezea likichwa.
Nini wewe? We koma wewe. Likichwa la shangazi yako. Na hiyo michuzi yako vipi hapo? Futa michozi hiyo, wazazi wako walivyokufa ulikuwa hujalia. Wewe. Wewe mtoto wewe. Koma wewe. Mwangalie kwanza. Wewe nitafute hivyo hivyo. Nikwangue mimi hapa. Na hapa uende hata kulala mpaka umalize kazi zako zote. Wewe si unaleta ujinga. Endelea kulia hivyo hivyo kama una kazi ya msingi. Hapa upo kazini. Sitaki kaka kaniambia nini wala nini. Vyombo utaosha, kufua utafua, mimi utanikwangua, utanifanyia kila kitu kwenye mwili wangu. Kasoro kuniogesha tu, umenielewa? Ah, naomba nikwangue kichwa hiki. Mwangalie kwanza uso wake. Si umefanana nani? Sijui na marehemu bibi yako. Uso mbaya. Nikwangue mimi hicho kichwa. Na mshahara wako lazima upungue wewe. Wewe subiri. Kwangua huku, umeng'ang'ania sehemu moja tu, kwangua huku. We vipi? Ah, taratibu. Sio kichwa cha mdoli. Nimekuita hapa, lengo nikuulize. Hivi sasa hivi humu ndani wewe ni nani?
Mwanangu. Kwani mimi hujui humu ndani ni nani? Mimi si mamako.
We mama wewe, una mtoto kama mimi. Alafu ukuniita sijui mwanangu, mwanangu, ukome. Mwanzo leo mwisho leo mimi sio mtoto wako. Sijui umenielewa? Tumalize lililotuleta hapa.
Siwezi kumuita mumeo mwanangu alafu wewe nikakupa jina lingine. Lazima na wewe nitakuita mwanangu.
Siwezi kumuita mumeo mwanangu. Yaani ulivyomtupa huko miaka 10 nyuma, sasa hivi tena kashapata maisha eti mwanangu. Yaani nyinyi ndio wale wazazi ambao watoto wakipata mnajifahamu mnajisogeza. Nadhani na wewe una undugu na babake Diamond, mshenzi wewe. Nataka kujua humu ndani wewe ni nani? Maana toka aje huyo mfanyakazi, wewe mwenzangu umejilaza tu kama mtu mwenye mimba. Kwa hiyo nataka nijue kazi yako nini humu ndani? Naona jibu huna. Sasa jiandae kurudi huko mtaani ukaombeombe. Wewe si hodari wa kuomba, nenda huko mtaani kaombeombe, na mshahara wako nitamuongezea yule binti. Kwanza nina wasiwasi na wewe, nitamshauri mume wangu mkapime DNA.
Hivi inawezekanaje mtoto akawa na akili alafu wazazi wake hawana akili? Sasa nakwambiaje? Mimi kwanza hilo sio mkweo.
Mwanangu angekuwa.
Wewe guna guna hivyo hivyo.
Nimwambie mwanangu.
Utafikiri gari limeisha mafuta, lakini ndo nakwambia hivyo. Na mume wangu nitamshawishi popote pale aende hospitali kupima na DNA. Maana akili yako wewe na yake tofauti. Yaani na yule mtoto sidhani kama hujabadilishiwa hospitali.
Msichana ananikumbusha vidonda mimi. Nimeweka mpaka msiba. Nimemsomea mwanangu dua. Kapotea. Leo mimi naambiwa nimemtupa. Mtoto ni mzee mwenyewe nimtupe.
Jamani ifi yangu, una nini wewe? Unafanya kazi ya kulialia hapo, kitu gani kinachokuuliza wewe? Mwenyezi Mungu, bora ulivyomchukua kaka yangu jamani, kaenda kujificha salama huko, ili mradi asikose kuyaona haya mavituko vya hapa vilivyokuwepo. Kwani ifi yangu una nini? Una kitu gani? Muda wote nini? Shida nini? Asubuhi kulia, mchana kulia, usiku kulia. Wewe ifi yangu mbona shukrani huna eh? Na mkamwanako na kama mama yangu asipate shida na mshana na kulia. Unataka ufanywe nini? Mimi nishajua sasa hivi una roho mbaya sana ifi yangu wewe. Mbona ueleweki?
Wewe hujaona alivyonitukana huyu binti kuniambia kwamba mimi nimemtupa nani Kapipi au nimemtupa mwanangu Priva. Ningemtupa mimi ningeweka msiba kule nyumbani. Nikamaliza dua.
Ifi yangu wewe unanongwa, ifi yangu wewe mbaya, ifi yangu una roho mbaya sana yani. Yaani wewe hujabadilika tu. Jamani, siku zote unaka mtoto huyu kanitukana. Ifi yangu wewe umezidi jamani, una roho mbaya sana wewe. Kuanzia leo hii kutwa nzima nitafanya kazi ya kukuombea ili mradi ufe tu tupate kugomboka. Una shida gani wewe ifi yangu? Una tatizo gani? Muda wote mtu mwingine tupunguziege bwana. Umezidi. Una dogo. Nimetokea huko nani huko sebleni wenyewe anaita sebleni. Nimekuta nakwambia kainamia namna hii. Namuuliza una nini wewe ifi yangu? Una tatizo gani? Mimi nikajua anaumwa na tumbo, nikajua labda anaumwa na nini. Anakuja kuniambia umemchamba. Yaani umemsuuza. Katika sekta hizo umenifurahisha wewe. Yaani hapo tu shangazi yangu nakukubali. Yaani wewe mtoto umenikaa. Sijui nikufanyie nini ni mtoto wewe jamani. Jamani wewe mtoto mzuri. Yaani nikisema mbaya na kusema mtoto mzuri kwenye sekta hiyo tu. Shangazi. Si kwa kichambo kile. Si kwa kichambo kile ulichomchambia yule mama. Kang'ang'ania tu mjini hapa, kwenda utete kwenda hataki, anang'ang'ania hapa hapa. Anachokifanya kikubwa mno nini? Yaani ongeza spidi. Si unanielewa? Ongeza spidi. Yaani ile ni kama dozi, ina maana lile kasha. Si unanielewa hapo shangazi yangu? Yaani hapo tu sekta hiyo shangazi yangu.
Shangazi wala usijali, mimi yule namuweza. Yaani nimepiga panapoma pale kwenyewe.
Sasa nikwambie shangazi, hapo sasa ndio ulipokosea wewe. Yaani wewe umepiga kwenye kichomi chenyewe ile imeuma. Si unanielewa? Katika watoto unaweza kaza watoto 10. Katika watoto 10 wale, kuna watoto wengine wa malaika, kuna watoto wengine watukutu, kuna watoto wengine wa kila mtu, kuna watoto wengine wavuta bange. Yaani watoto wanakuwa tofauti tofauti. Sasa nikwambie sasa, huyu mwenyewe mume wako anaitwa Priva au kwa jina lingine Kapipi. Mwenzangu, mtoto alikuwa sikii huyu, mtoto alikuwa nguru bange huyu, mtoto bange mtu. Minazi ya watu kila siku anaangua yeye. Hivyo unavyomwona kakimbilia huku kuja mjini, kuna tukio kule alishalifanya. Ndio maana kakimbilia huku. Si unanielewa? Na mpaka kufikia hapa mwanangu kuwa hali hii, tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu azidi kumwekea wepesi hivi hivi.
Kwa kipande kile shangazi yangu hata sikusapoti. Umekosea. Yule ni mtoto wa kakangu kabisa. Sijui unanielewa, na yule ndo mamake mzazi. Yaani kwa mtoto aliyekuwa amemsumbua ifi yangu mimi katika familia hii ni Priva. Priva alikuwa asikila mtu. Priva muda akikwambia anakunyonga anakunyonga. Priva akisema mipanga hivi alirudi nyuma, alirudi nyuma. Ye kukukaba hadharani au ni hasara. Kukuibia minazi au ni hasara. Yaani kukufanyia tukio tu lolote lile au ni shida. Yaani mpaka kufikia hatua hii amebadilika hivi. Sijui kakutana na Mungu aina gani mtoto. Tena mimi ninashukuru Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe chupu chupu siku hiyo. Mwenyewe nimetoka huko tena na kisosodu changu kile cha jirani nilichoazima, nakwambia hea hea. Mama wewe nasikia chwa chwa we. Hey. Shangazi, wewe hujakuwepo lakini malaika wako alikuwepo. Nilinyosha, nilinyosha, sikuangalia pembeni wala wapi. Mtoto alikuwa mbaya huyu, mtoto alikuwa sharati huyu. Shangazi, tena usimchokoze. Tena uwe mpole, tena uwe mdogo. Ukimwona kwanza, he, tulia. We, utakutana na vitu visivyo. Hafai mtoto.
Basi naomba unisamehe, mimi hata sikujua yote hayo.
Yaani shangazi yangu mimi siku nyingi nishakusamee muda mrefu. Yaani sina hata kinyongo na wewe. Si unanielewa shangazi yangu? Nishakusamee shangazi, sina kinyongo na wewe. Yaani wewe ndo mkwe wangu oji. Sina mwingine fotoko. Au wengine hata kama wakijileta leta hao wanajisumbua tu kwa wewe. We! Nitasimama na kwambia nitasimamia kucha hii namna hii.
Kwa mama. Nataka ukaniombe msamaha kwa mama tu yaishi.
We mtoto, we mtoto, wewe, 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 wewe. Niende kama msamaha nani? Nani nikakuombea kwa msamaha wapi? Kwa nani?
Kwa mama mkwe.
Mimi ndo baba Priva nilobakia wa mwisho kuzaliwa, kama unavyoniona na mambo yangu namaliza maliza tu. Kwanza tuna udugu naye? Hatuna udugu naye, hatumjui la heri wala la shari. Leo niende kwa eti nimekuja wifi mkamwanao kasema we! Mimi ndo baba, nishalimaliza hilo, limepita na limeisha. Sawa mkamwanangu, usiwe na pressure. Yule achana naye yule. Kwanza na ifana mpango hapo nimtoe hapa nimpeleke utate. Yaani mwanzo nimekani kifo huyo.
Jambo mama.
Jambo, shikamoo.
Mama, nilikuwa na shida. Naomba unisaidie msaada wa nauli. Nilikuwa nimelazwa. Sasa nimepewa ruhusa, nauli ya kwenda nyumbani kwetu kijijini sina.
Nauli?
Nataka nirudi kwetu Utete, nauli sina.
Za saizi?
Salama, karibu kaka.
Asante. Hapo kuna Wistoni?
Yeah.
Pigie Wistoni hapo.
Ngapi?
Pigie moja tu hapo.
Nakuomba mwanangu nisaidie baba. Naomba nisaidie msaada. Natafuta nauli ya kwenda kwetu Utete, nilikuwa nimelazwa. Sasa nimeruhusiwa, nauli ya kwenda nyumbani sina. Nisaidie mwanangu chochote ulicho nacho.
Mgenge bilite. Hapo vikuwa mimi na hiyo hapa tu hapo.
Asante mwanangu. Asante baba.
Badilikeni tu, mnajifanya mnajua nini ile wakati ile nendeni huko Utete huko kwenu, si unajua.
Taenda baba, naenda mwanangu, sio kama nataka kumiibia. Simiibii wanangu, naenda kweli.
Poa, zingatia hivyo sabi mkubwa.
Haya baba.
Huku bongo sasa unajua maisha ya bongo ile.
Sawa babangu.
Poa, sasa mimi
Sasa ngoja niangalie chochote nilichokuwa nacho.
Haya mama, nashukuru mama. Nashukuru mwanangu.
sasa niondoke bi mkubwa, si unajua.
Haya mwanangu, nashukuru, asante. Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Poa.
Asante mwanangu. Mwenyezi Mungu akuzidishie mama. Umetoa hichi upate kingi mwanangu. Haya mama.
Haya, matatizo.
Asante mama.
Karibu tena.
Haya mama.
Mambo jambo mwanangu.
Sijambo.
Za kazi.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Sawa, mko vipi hapa?
Ah, Mungu anatokea afya sijui wewe.
Vizuri sana.
Mke wangu,
Au mume wangu.
Habari yako?
Salama, sijui za huko.
Anamshukuru Mungu. Na
Naona unamwagilia moyo.
miguu juu, mwendo kula bata, TV kwa mbali.
Mama yuko wapi?
Mama, si yupo nje pale.
Mbona nje mimi sijamuona?
Sasa mume wangu wewe labda umetokea huku, mama yupo huku.
Shangazi.
Chokozi, nakuuliza mama yangu yuko wapi?
Shangazi. Mamako si yuko nje huko? Kazi yangu mjomba. Mbona uko hivyo?
Shangazi, naomba kwenye swali linalohusu mama ujaribu kuwa mdogo. Mimi najua ni mkubwa, wewe ni mkubwa, ila kwenye jambo linalolote linalomhusu mama naomba unyamaze na utulie. Wewe mchokozi, nahitaji kujua mama yuko wapi?
Mume wangu, mama yupo nje hapo, tulikaa naye, alikaa kiti iko hapo, tunaangalia wote TV, katoka nje mara moja.
Tutakosana mchokozi, tutakosana. Unakaa nyumbani unaangalia TV, mama hujui yuko wapi? Hebu kamate mama.
Mjomba jamani.
Sasa mume wangu,
Mbona msumbua shangazi yangu saizi akanitafuta kwani yule mtoto mdogo? Eh?
Nimesema hivi, kamuite mama, mwambie namuita.
sasa mume wangu mtu kaka nje anapunga upepo kweli, nende nikamwite?
Jamani, mbona unamfanyia hivyo shangazi yangu? Eh? Kwani mamako ni mtoto mdogo? Mpaka anafanya kazi ya kuja kumpayukia shangazi yangu kitu gani? Kasha kwamba yuko nje, unang'ang'ania mama yangu yuko wapi? Mama yangu yuko wapi? Kosa lake lipi? Amshikilie mkono, amshikilie miguu, amshikilie mikono.
Naomba tuheshimiane kwenye jambo lolote, nasisitiza kwenye jambo lolote, narudia, kwenye jambo lolote nisikilize, linalomhusu mama, naomba usizungumze. Funga mdomo wako. Najua unanijua vizuri. Wewe mbwa,
Mjomba jamani, hebu mwache bwana kumsumbua shangazi yangu. Mbona unamfanyia hivyo?
Mume wangu wala hata sijamuona. Ila alikuwa amekaa pale na hisi kaenda nyumba ya jirani, hapo kuna shoga yake.
nini?
Pale hayupo, labda kakaa hapo nyumba ya jirani, maana na shoga yake yuko hapo nyumba ya jirani.
Nenda chumbani.
Sasa mume wangu mimi sinaangalia TV jamani.
Nenda chumbani.
Ah.
Na wewe jaribu kuwa mzazi, sio bora mzazi. Thamani ya mama naijua mimi, sio wewe. Sawa?
Yaani
Miezi 9 nimekaa tumboni kwake.
Priva mwanangu, leo unaniambia maneno kama hayo kweli? Mimi baba yako, kumbuka mimi baba yako. Eh? Wewe kuniambia mimi nifunge mdomo kweli baba?
Kumbuka kwa kwangu haitakiwi upandishe sauti. Ninao maamuzi ya wewe kuendelea kukaa hapa au kuondoka.
Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama,